Risala ya shule kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 20 ya kidato cha 4 Novemba 23, 2024 ya Faraja Seminari. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba pamoja na Mrs. Benedict Wakulyamba, Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Wanawake Watumishi wa Kristo WWK, Mchungaji Faraja Hamuli pamoja na kamati yako, mwangalizi wa section ya TPC na mwakilishi wa baskofu wa jimbo Mchungaji Mosha, mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya Faraja Seminari Jeremiah Sibola, viongozi wa WWK mkoa wa Kilimanjaro, wachungaji wote mlioko hapa, viongozi wa serikali, wazazi na walezi, wafanyakazi wote wa Faraja Seminari, wahitimu wetu wazuri wa 2024, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo tuliyokuwa nayo, tuliyoisubiri kwa hamu sana. Lakini pia tunakushukuru wewe sana kibinafsi kwa kukubali mwaliko wa viongozi wetu na kuja kuwa mgeni wetu rasmi kwenye mahafali haya. Tunajua kwa majukumu ulionayo si jambo rahisi kutoa muda huu na kuja kukaa nasi hapa. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu akubariki na azidi kukuinua. Ndugu mgeni rasmi, umati huu ulioko mbele yako upo kwa ajili ya tukio moja tu, kusherekea mahafali ya wahitimu wa kidato cha 4 katika shule yetu nzuri ya Faraja Seminari. Kwa heshima na taadhima, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha tena wageni wote na wazazi wote katika shughuli hii adhimu ya kusherekea mahafali ya wahitimu wa kidato cha 4 ya 20 tangu kuanzishwa kwa Faraja Seminari. Mbele yako kuna jumla ya wahitimu 87, wavulana wakiwa 48 na wasichana wakiwa 39. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wahitimu wetu hawa kwa kusherehekea siku yao hii kwa ushindi wakiwa wamemaliza mitihani yao ya mwisho. Kwa kweli wanapendeza na wanang'ara sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa faida ya watu waliokusanyika hapa na wanaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, nitaeleza maana ya neno mahafali. Neno mahafali kwa Kiingereza ni graduation. Neno graduation linatokana na neno la Kilatini linaitwa gradus, ambalo maana yake ni kupiga hatua kuelekea juu. Kwa maana hiyo, tunasherehekea mahafali kwa sababu wahitimu wetu wamepiga hatua za mafanikio. Wamesoma vizuri wakiwa Faraja Seminari. Wamelelewa vizuri na kukua vizuri wakiwa Faraja Seminari. Wameelimika vizuri wakiwa Faraja Seminari. Ni matumaini yetu watafaulu vizuri kwa viwango vikubwa kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na walimu na wafanyakazi wa hapa Faraja Seminari. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Faraja Seminari ina historia yenye mwanzo mzuri na maendeleo mazuri. Faraja Seminari ilianzishwa na kusajiliwa rasmi mwaka 2002 kwa juhudi za idara ya wanawake watumishi wa Kristo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wakiongozwa na Mchungaji Lydia Matelu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara hii ya wanawake wakati ule. Ndugu mgeni rasmi, shule ilianza na wanafunzi 80, walimu 4, wafanyakazi wasio walimu 3.
Baada ya kuanzishwa rasmi, shule imekuwa ikipata mafanikio, ongezeko la idadi ya wanafunzi, walimu na wafanyakazi mwaka kwa mwaka. Kwa sasa kuna jumla ya wanafunzi 540, walimu wako 25 na wafanyakazi wasio walimu wapo 19. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana kwamba shule yetu imekuwa na maendeleo mazuri kitaaluma. Kipimo kikuu cha ubora wa shule yeyote kitaaluma ni matokeo ya mitihani ya kitaifa. Shule yetu imekuwa ikipata matokeo mazuri. Sio siri, matokeo mazuri yanatokana na ufundishaji bora. Siri ya ufundishaji bora ni walimu bora. Kwa kifupi, napenda kutoa takwimu za matokeo ya miaka kadhaa iliyopita. Wastani wa ufaulu katika mitihani ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili miaka 20 iliyopita, yani kuanzia 2003 mpaka 2023 mwaka jana, ni asilimia 99.9. Mtihani wa kuhitimu elimu ya sekondari. Katika mitihani ya kuhitimu elimu ya sekondari kidato cha 4 imefanyika mara 19 tangu kuanzishwa kwa Faraja Seminari 2005. Kutoka 2005 mpaka 2023, jumla watahiniwa 1496 wamefanya mitihani yao hapa shuleni. Katika watahiniwa hao, watahiniwa 1406 wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza na la tatu, sawa na asilimia 94. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni takwimu za wazi za matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 kuanzia 2020 mpaka 2023. 2020 tulikuwa na watahiniwa 157 wa kidato cha 4. Waliopata daraja la kwanza walikuwa ni wanafunzi 79. Waliopata daraja la pili walikuwa na wanafunzi 55. Waliopata daraja la tatu walikuwa na wanafunzi 12. Na waliopata daraja la nne wanafunzi 11. Mwaka 2021 tulikuwa na watahiniwa 135. Daraja la kwanza walipata wanafunzi 57. Daraja la pili 65. Daraja la tatu 11. Daraja la nne wanafunzi wawili tu. 2022 tulikuwa na watahiniwa 119. Daraja la kwanza walipata wanafunzi 46. Daraja la pili walipata wanafunzi 46. Daraja la tatu walipata 21. Daraja la nne walikuwa 6 tu. Mwaka 2023, yani mwaka jana, tulikuwa na watahiniwa 140. Watahiniwa 65 walipata daraja la kwanza. Watahiniwa 45 walipata daraja la pili. Na watahiniwa 24 walipata daraja la tatu. Watahiniwa wanne tu walipata daraja la nne. Ndugu mgeni rasmi, ni furaha yangu kujulisha kwamba hapa shuleni Faraja Seminari tunawalea vijana kiroho pia. Shule hii imesimama katika nguzo mbili, yani kutoa elimu bora kitaaluma na kutoa malezi bora kiroho. Lengo letu ni kuwakuza vijana si kitaaluma tu bali na kiroho pia. Tunawafundisha neno la Mungu na tunawapa fursa za kukuza uwezo wao katika huduma mbalimbali za kiroho kama vile uongozi wa kiroho, uinjilisti, uimbaji, upigaji wa vyombo vya muziki. Tunaamini kutokea hapa taifa linapata raia wema na vile vile viongozi wenye sifa za bidii na maadili mema katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa kiroho katika kanisa. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana kwa hatua kubwa tuliyofikia katika maeneo yote hayo mawili.
Hata hivyo, tunakiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika shule yetu ambazo bado tunapambana kuzikabili. Kubwa zaidi ni changamoto za miundombinu. Tunapambana kuhakikisha miundombinu yetu inatosheleza mahitaji na inakuwa ya kisasa zaidi. Moja ya changamoto hizo ni kutokuwa na kituo cha afya shuleni. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa zahanati ya shule na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kupaua jengo la zahanati ya shule. Kufikia hatua hiyo tumetumia shilingi za Kitanzania milioni 20. Bado tuna uhitaji wa shilingi za Kitanzania milioni 33 ambazo zikipatikana tutaweza kumalizia ujenzi huo kwa kufanya kazi zifuatazo: kuweka tiles Tanzania shilingi milioni 3, kuweka madirisha na milango Tanzania shilingi milioni 6, kuweka mfumo wa maji Tanzania shillings milioni 3, kupiga plasta Tanzania shilingi milioni 5, kupaka rangi ndani na nje Tanzania shillings milioni 2, kuweka ceiling board ni Tanzania shillings milioni 4, gharama ya nguvu kazi ni milioni 10. Ndugu mgeni rasmi, tunakusihi sana utumie fursa iliyopo kuwahamasisha wadau waliohudhuria leo kutuunga mkono katika jitihada hizi za kukamilisha mradi huu wa zahanati ya shule. Kusema kweli, kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hii kutasaidia utoaji wa huduma za afya kwa matibabu kwa wanafunzi zaidi ya 500 na wananchi kwenye jamii inayoizunguka shule yetu ya Faraja Seminari. Ndugu mgeni rasmi, ninahitimisha kwa kutoa shukrani kwa watu wafuatao: Uongozi wa WWK, mkurugenzi mkuu na kamati yake kwa ushirikiano na maongozi mazuri. Wafanyakazi wote wa Faraja Seminari kwa kazi njema wanayoifanya ya kuwalea na kuwajenga kitaaluma vijana wetu. Uongozi wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kwa malezi na uangalizi mzuri. Bodi ya shule kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha mambo ya shule yanaenda kadri inavyotakiwa. Mungu wa mbinguni atawalipa sawasawa na juhudi zao kwa wakati wake. Wanafunzi wanaomaliza wa kidato cha 4 leo kwa moyo wao wa kujitolea katika nyanja mbalimbali shuleni kwetu. Wazazi na walezi wa watoto kwa kutupatia ushirikiano wa kutosha katika swala zima la kuwalea watoto hawa. Hakika kazi yenu ni njema sana wazazi. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa moyo wako wa upendo mkubwa uliotuonyesha leo kwa kutoa sadaka ya muda wako kwa ajili ya kuwa nasi leo. Mungu wa mbinguni akubariki na akuinue sana, na karibu tena shuleni Faraja Seminari. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Faraja Seminari. Mungu ibariki Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Asante.
Mkuu wa shule anakabidhi risala mbele ya mgeni rasmi. Anatoa mkono wa pongezi kwa meza kuu. Asante. Mambo mazuri ndani ya taarifa yake. Wakati huu nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa WWK. Asante.